Katika kipindi cha SaaYaUshindiMsalabani. Jina langu ni Mchungaji Dr. Peter Bujari, mchungaji kiongozi wa kanisa la Ushindi Msalabani Emmanuel Revival Church. Kanisa liko Kigamboni, katika wilaya ya Kigamboni hapa jijini Dar es Salaam. Katika kipindi cha leo somo letu litakuwa ni KukuaKiroho, na nimetembelewa na mchungaji rafiki yangu Mchungaji Emmanuel. Karibu usalimie watazamaji na uambie wewe unatoa huduma wapi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji na unayetutazama moja kwa moja, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, naitwa Mchungaji Emmanuel Anthony, lakini jina maarufu naitwa Gwayaka. Ni mzaliwa wa Kagera, mkoa wa Kagera. Kwa sasa nafanya kazi ya Mungu Mwanza. Nimefurahi sana kualikwa katika kipindi hiki.
Tuanzie hapo, tuanzie hapo.
Ndiyo.
Umesema Emmanuel alafu Gwayaka. Kwa nini wanakuita Gwayaka?
Ya, sio kwa nini wananiita Gwayaka. Mungu aliniita Gwayaka.
Okay.
Wakati wa mahubiri yangu nilikuwa napenda sana kusema gamba Gwayaka Gwayaka kwa lugha ya Kihaya, Gwayaka kwa Kiswahili maana yake umewaka. Kwa hiyo nikajikuta watu wananiita Gwayaka kulingana na matendo yale Mungu aliyokuwa anatenda kwenye mikutano mbalimbali.
Aha. Kwa hiyo Gwayaka maana yake ni umewaka kwa wale ambao sio Shomile.
Umewaka moto. Yes, wala ambao sio
Okay. Vizuri, vizuri.
Yeah.
Karibu kwenye kipindi. Watu huongea kwamba ukishaokoka basi inakuwa imetosha.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu alituambia kwamba mtu yeyote hata kuja kwangu isipokuwa amezaliwa mara ya pili.
Ndio.
Na kwa hiyo tunajifunza kwamba katika kuokoka kuna kuzaliwa, kuzaliwa kiroho.
Ndio.
Lakini leo tunataka tuzungumze baada ya kuzaliwa sasa.
Ndio.
Kuna kukua hapo kwa jinsi Mungu anavyokutumia. Hilo unalielezeaje kukua kiroho?
Asante sana. Huwa napenda sana somo hili kwa sababu ni somo linalosaidia kanisa na watu kwa ujumla. Huwa napenda kutoa mfano kwa wazazi wa kawaida ya dunia. Akizaa mtoto anatamani mtoto wake akue. Bila shaka ukizaa mtoto ukaona atambai, ajishughulishi mwaka mmoja miwili, bila shaka nao utakuwa na mawazo kwamba kwa nini huyu mtoto hakutembea au atambai, kwamba kuna tatizo litakupelekea utafute wataalamu ama uende wapi. Kwa hiyo katika masuala ya kiroho si tu kwamba tunaokoka alafu inatosha. Hapana, tunapookoka tunachukua hatua. Ndio maana Biblia inasema kwamba enyi watoto wadogo, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa katika kuukulia wokovu. Kumbe wokovu kuna kuukulia wokovu. Tunapookoka Mungu anategemea tuchukue hatua, tuachane na mambo ya kitoto, alafu tuwe watu wazima.
Kwa mfano unasema kukua kiroho.
Ndio. Ndio.
Mtu ambaye ameokoka mwaka mmoja miwili mitatu iliyopita, unawezaje kujua kama anakuwa au hakui?
Ndio. Yes. Mtu anapokuwa kama vile unavyoona mtoto mdogo anabadilika tabia, alikuwa hawezi kutembea, utaona anaweza kutembea. Alikuwa hawezi kufanya hiki, utaona anaweza. Alikuwa hawezi kuongea, utaona anaongea. Vile vile kiroho, mtu anapoanza kukua kiroho, kuna mambo yanabadilika ambao katika utoto ambao tunauzungumzia ulimwengu wa roho unaanza kupungua. Kwa mfano, kuna mambo wachanga wanafanya jambo dogo fulani ambalo linaweza likamkatisha tamaa, kama kusema mimi hata kanisa naacha. Wajawahi kusikia watu kama hao? Sema afadhali mimi nisali kwenye TV, mimi wamenichanganya makwazo haya madogo madogo. Kwa hiyo ile tunaita ni dalili za uchanga, kukosa kosa ibada bila sababu, mtu amenikwaza. Au unakuta mtu ameokoka ndani ya kanisa, lakini kumpiga mke wake sio shida, kutukana sio shida.
Aha.
Kwa hiyo ni vitu vinavyoashiria uchanga, lakini mtu akishakomaa kiroho anajua kwamba hii ni dhambi, sitaki kuifanya.
Aha.
Yeah.
Sasa Yesu anasema ukinipenda utii amri zangu.
Ndio.
Alafu anasema Baba atakaa ndani yako na mimi nitakaa ndani yako.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ya kwamba mtu anapookoka, Yesu anapokaa ndani yake, manake ndio anaanza kukua.
Amen. Yes.
Yesu alipotembea na mitume baada ya Yesu kwenda msalabani, walimkuta Petro, wakamjua, wakasema huyu anafanana na Yesu, kwa maana alikuwa ameanza kuwa na tabia kama za Yesu.
Ndio. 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 Tabia kama za Yesu.
Je, kuna andiko ambalo unaweza ukatupa linalotuhimiza kukua kiroho?
Ndio. Yes. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13 mstari wa 11, nadhani ili andiko linaweza likatusaidia. Tunamuona Mtume Paulo ambaye ni mtume wa nyuma kabisa katika mitume wote walioanza na Yesu. Huyu mtume hakuonana na Yesu macho kwa macho, lakini baada ya kuokoka alikuwa na bidii sana ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo tunaona anatushauri katika kitabu, msikilizaji na unayetutazama moja kwa moja, tunasoma kitabu cha Korinto wa kwanza sura 13 mstari wa 11. Biblia inasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga. Angalia, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga. Kumbe hata usemi wetu, namna gani, maneno gani unayaongea yanaweza kukutambulisha huyu mtu amekomaa kiroho ama hajakomaa kiroho. Ngoja tuendelee. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga. Kwa utakuta mtu ambaye hajakuwa kiroho ana ufahamu fulani ambao una level kiwango fulani, hafahamu mambo mengi ya kiroho. Na ndio maana utakuta mara nyingi sana watu hao tunawapeleka, tunawaita wachanga, wanahitaji wabembelezwe na mambo mengine kama haya. Anasema nalifahamu kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa Mtume Paulo anasema aliwahi kuwa mtoto mdogo, aliwahi kuwa mtoto mchanga, lakini baada ya kuendelea na unaweza ukakuaje kiroho.
Amen. Lakini Mtume Paulo alikuwa Sauli.
Ndio.
Yeye alipokutana Yesu akiwa anaenda Damascus pale, alikuwa ni mtu mzima.
Ndio. Alikuwa mtu mzima.
Alikuwa mtu mzima, si ndio?
Yeah.
Hakuwa mtoto.
Yeah.
Anasema nalipokuwa mtoto, anamaanisha kwamba alikuwa ni mtu mzima kwa habari ya mwili, lakini kwa habari ya rohoni alikuwa ni mtoto, alikuwa ni mchanga.
Ndio. Alikuwa mtoto. Yes. Yes.
Aha, endelea, nimeanza kuelewa. Ehe.
Asante sana. Kwa hiyo mtu anapookoka hata akiwa mzee kwa umri, katika habari ya mambo ya kimungu anakuwa ni mtoto.
Mhm. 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 Mhm.
Na ndio maana makanisa yaliyoendelea huwa yana darasa ya watu wanaitwa wachanga, wanafundishwa masomo ya awali kabisa, kuambiwa hiki usemi, hiki ufanye hiki, ukiokoka hili na hili, ujitenge hivi na vile, na mambo mengine kama hayo.
Oh. Mm.
Lakini Mtume Paulo anasema, nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga, nilifikiri kama mtoto mchanga. Kwa hiyo somo letu linashawishi msikilizaji, si kwamba tu kwenda kanisani inatosha, hapana. Na kuna kitu kinaweza kikafanya ukue kiroho. Jambo la kwanza, penda kulisikiliza neno la Mungu. Tuna tatizo katika nyakati hizi, watu hawapendi neno la Mungu. Badala yake sasa leo wanataka unabii. Yaani ukitokea mtu ni nabii unatabiri, pokea BMW, pokea gorofa. Unaona watu wanapenda hayo.
Aha. Mhm.
Lakini mahali wanapofundisha, wewe weka ubao pale, afu karibisha watu, tuna neno la Mungu, tunafundisha neno la Mungu ili watu waukulie wokovu.
Mhm.
Hutapata mtu. Lakini wewe andika tuna unabii, watu watakuja.
Tunaona.
Wanahitaji kutabiriwa, pokea magari, pokea dola, pokea BMW. Lakini hiyo BMW inatoka wapi?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, kabla hujaenda huko, kabla hujaenda huko, ngoja kwanza, ngoja.
Wewe mwinjilisti, naona nimekuchokoza, moto umewaka.
Umesema Mtume Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza 13:11 kwamba nilipokuwa mtoto niliongea kama mtoto.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hiyo kuna namna ya kuongea unapokuwa umeokoka, la kwanza.
Ya kuongea. Ndio.
Alafu pili anasema nilifahamu kama mtoto.
Kama mtoto.
Kwa hiyo ina maana kuna kujifunza ili ufahamu.
Ndio. Yes. Yes.
Ufahamu.
Yes.
Na kufahamu ni muhimu kuliko unabii kama ambavyo unasema.
Ndio. Ndio.
Alafu unaendelea unasema kwamba alisema kwamba nilivyokuwa mtu mzima nikayabatilisha mambo ya kitoto.
Mambo ya kitoto
Kwa hiyo kuna mambo unapookoka unatakiwa uache.
unatakiwa uache.
Hebu fafanua kidogo hapo. Watu wanasema kwamba ukishaokoka tumeokoka kwa neema. Kwa hiyo kwa vile tumeokoka kwa neema, unampokea Yesu, unaendelea kuishi maisha yako ya zamani. Umempokea Yesu na unaishi kwa neema. Kuna watu amempokea Yesu lakini anakwenda kwa mganga wa kienyeji kwa mfano, anakunywa pombe yake, amempokea Yesu. Wanasema ukishampokea Yesu unakuwa uko katika neema. Hili kwa jinsi Mungu anavyokutumia, unamwambiaje msikilizaji wetu wa kipindi cha leo?
Ya, umeuliza swali zuri sana. Naweza nikasema mfano tu wa kawaida.
Aha.
Labda ulikuwa unataka kusoma lakini umekosa karo.
Mhm.
Sasa umepata neema, Dr. Peter Bujari alisema mimi nakulipia karo. Afa akalipa karo kuanzia form 1 mpaka chuo kikuu. Alafu wewe uendi shuleni, unasema nimeshalipiwa shuleni.
Aha.
Lakini miaka ikikamilika ile ya kumaliza chuo kikuu, na beba na mimi daftari naenda kuomba kazi. Vitu viwili tofauti. Kuokoka, wanaambia wapendwa, unayenisikiliza, kuokoka ni neema.
Mhm.
Lakini kuna mchakato katika kuokoka. Baada ya kuokoka lazima ufuate masharti. Ukishaokoka wokovu unakuelekeza. Anasema masharti ya wokovu, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Kwa sababu Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 kama sikosei, anasema tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Angalia sasa, kumbe sasa mtu anakuwa kiumbe kipya, anafinyangwa upya. Yaani yule mtu wa zamani anatoweka kabisa. Mtu aliyekuwa mlevi, aliyekuwa mgomvi. Unaweza ukakuta kuna ndoa nyingi ambazo, mpendwa msikilizaji, utaweza ukaelewa wewe, wengine mna ushuhuda mnaotufuatilia, kwamba kuna watu wengine wanasema asingekuwa Yesu, singekuwa wokovu, ndoa isingekuwepo. Watu walikuwa wameshashindwa ndoa, lakini baada ya kuingia ndani ya Yesu, Yesu akawasaidia. Kwa nini? Yule mtu wa zamani wa hasira, wa ugomvi, wa ulevi, wa uzinzi ametoweka. Sasa mtu ameumbwa upya kwa sababu ya neno la Mungu.
Kwa hiyo hapo ndio lile umuhimu wa lile anasema nilifahamu.
Yes. Nilifahamu.
Nilifahamu. Kwa hiyo unajifunza alafu unafahamu.
Alafu unafahamu
Baada ya kufahamu unayabatilisha sasa yale ya kale.
mambo ya Ndio.
Ehe, ndio hapo tunaposema. Tupige hatua tena mbele kidogo.
Ndio.
Ulikuwa unaanza kuongea habari za unabii.
Ndio.
Siku hizi wokovu umekuwa kama supermarket, duka la biashara, kwamba sisi wahubiri tunawaambia watu waamini katika vitu, waamini katika maji tutakayowapa, waamini katika mafuta tutakayowapa, waamini katika sijui vitambaa.
Ndio. Yes.
Watu wana mambo mengi wanatoa.
Ndio.
Je, maelekezo ya Biblia kuhusiana na imani katika uponyaji iko kwenye vitu ama ipo kwenye nini?
Mungu akubariki sana, maana huko ndiko nilikuwa naelekea.
Okay.
Nashukuru sana kwa swali zuri. Mimi naweza nikasema hili jambo ni jambo ambalo limesumbua ulimwengu. Of course, mara ya kwanza nilikuwa nalaumu sana watu. Najiuliza watu wengine, ukienda uwanjani unakuta watu wengine wasomi wapo kabisa. Imefika wakati nilikuwa nachekesha watu nikiwa kwa Neema Radio Mwanza, nikaambia Watanzania wamefika wakati unaweza kaambiwa kula matope, Bwana asema, na watu wanakula matope. Tumeona
Kuna mmoja nadhani Malawi aliambia watu wanywe jiki, wakanywa jiki ya kufua nguo.
Ehe. Haya sasa tumeona watu wanakula nyasi, clip nyingi.
Niliona kwenye
Tumeona watu wanaombea watu kwa teke, anapiga kiatu teke, anasema mimi nabii Bwana amesema, wamama anapigwa kabisa kwenye tumbo, vitu ambavyo viko nje ya neno la Mungu. Lakini hao watumishi, samani kurudisha nyuma walivyosema kwamba supermarket, nikakumbuka msemo wangu ambao ulikuwa mgumu kidogo, manabii waliniinukia walipoipata hiyo kilipo, ulikuwa unasema kwamba tuache kufanya ujasiriamali madhabahuni. Ile mtumishi kusema ule ukweli, mula hamna uponyaji, sawa? Na ndio maana somo hili ni muhimu sana. Mtu aliyekuwa kiroho yeyote hawezi kuzinguliwa na vitu vya hivi, hawezi kuamini mali kuliko Yesu. Mimi wana challenge watu naambia hivi, kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari 13 anasema hivi, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Lakini kuna mstari unaofuata anasema, chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Ila kutupwa nje na kufanyaje? Na kukanyagwa.
Kanyaga kanyaga.
Sasa watu leo wanabeba mfuko wa chumvi, na cha kushangaza watu hao, kwa nini hawita ujasiriamali madhabahuni? Anachukua chumvi ile shilingi 500, sio anaweka stika nabii Gwayaka nani whatever, alafu ile chumvi inauzwa 50,000. Ile ni tunaweza tukasemaje kwamba anawakipu kisaikolojia kwamba imeombewa imefanya nini, alafu watu wanaamini hicho, wanaacha Yesu. Sasa mimi nikawa challenge siku moja kwenye kampuni wake, akasema kama wewe ni chumvi ya ulimwengu unahitaji mfuko wa chumvi ili Mungu atende miujiza.
Aha, kwa hiyo wewe ni chumvi ya ulimwengu, alafu unahitaji chumvi nyingine.
Wewe ni chumvi ya ulimwengu, unahitaji chumvi ya mfuko wa kiwandani.
Okay.
Wewe ni zaidi ya chumvi ya kiwandani.
Naanza kukuelewa kwa kwamba sisi tuliookoka sisi wenyewe ndio chumvi.
Unaweza kunielewa? Ndio. Ndio chumvi.
Sisi ndio tunatakiwa tuifanye dunia iwe tamu, lakini inaonekana kwamba tunahitaji chumvi ya kutufanya sisi tuwe chumvi, sijui
Tunahitaji chumvi. Kwa lugha rahisi tumeharibika.
kwa hiyo
Anasema chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ifanye ikole. Kwa hiyo watu wengi wanakumbwa na jambo la uchawi. Moja, hawawezi kuomba wenyewe. Yaani mtu akipata tatizo kidogo, oh, siku moja mtu anakuja hapa anarusha jiwe kwenye bata, anasema ah, mchawi amelala. Sasa nabii akisema ah, kuna watu hamlali, Machawi wanatembelea mabatini, kuna maji hapa ukipeleka ukimwagia watu wote, hata iwe 50,000. Watu wanaona hela sio tatizo, ili mradi apate yale maji. Lakini Biblia inasema waniaminio mito ya maji itatilika ndani yao. Mito sio mto. Sasa
Labda tutakuwa na sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, alafu tutakuwa na sehemu ya pili ya kipindi hiki ili mtazamaji aweze kutufuatilia vizuri.
okay. Yes. Ndio.
Lakini nitaka tuongee hapo afu tuhitimishe kwa leo.
Ndio.
Tutaendelea na sehemu ya pili kwa wakati mwingine, kwamba jiwe limeanguka juu ya nyumba, ama labda nimeota vibaya kwa mfano.
Amen. Ndio. Ndio, ndio.
Na kwa hiyo natakiwa nijipake yale maji au nimwage yale maji au ninywe yale maji kidogo.
Mm-hmm.
Nakumbuka Yesu anawaambia mitume wake katika kitabu cha Marko sura ya 16 pale anapoanzia mstari wa 15 anasema, enendeni duniani kote mkahubiri Injili, wale watakaoiamini na wakabatizwa watakuwa wameokoka.
Mm-hmm.
Alafu anaendelea, na ishara hizi zitafuatana nao.
Ndio. Zitafuatana na waaminio,
Anasema kwa jina langu, in my name.
watatoa pepo.
Pale hajasema kwa mafuta au kwa chumvi au kwa maji au kwa stika.
Mm-mm. Mm-mm.
Anasema in my name, in my name, kwa jina langu mimi Yesu watatoa pepo.
Yes.
Je, hii ya chumvi na mafuta na kadhalika, je, ni ibada ya miungu au ni kitu tofauti?
Sio ibada ya miungu, lakini naweza nikasema hivi, wale watu wanatafuta namna ya kupata maisha. Sasa na walishastadi wakajua watu wana matatizo, kwa utakachowaletea na walichogundua hao watu wanaoitwa manabii na mitume, watu wakubwa, mpaka hata anajiita nabii mkubwa duniani. Nabii mkubwa duniani wapi? Eh? Lakini walichostadi walielewa watu wana matatizo, lakini pia watu hawafikirii mbali. Lile neno tulioanza nalo, yaani hawakui kiroho, hawalisomi neno, sawa, hawaombi, yani ni wavivu. Tunaweza tukasema kizazi hiki tuko wavivu, tunahitaji vitu vyepesi. Sawa. Kwa mfano mtu nimewahi kuona mtu anaambia pokea gari, kila mtu achukue ufunguo katika imani, alafu aanze kuendesha, sawa? Alafu tunasema pale tuna imani. Sawa. Naweza kusema ni tendo la imani, lakini tendo la imani tunarudi kwenye maandiko. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 kuanzia mstari wa 14 kuendelea, anasema imani bila matendo imekufa. Huyu mtu anayeendesha gari hewani hana hata kibanda cha kuuza sabuni, hatembezi hata mchicha. Mimi najiuliza, hii BMW itatoka mbinguni ishuke? Hii dola, paundi, euro itatoka wapi? Lakini kitabu cha Yohana ile sura ya 8 mstari kuanzia 32 anasema nao wataifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa kitu cha kudili hapa ni kuijua kweli, na kweli inapatikana ndani ya neno la Mungu.
Tutaishia hapa kwenye sehemu ya kwanza ya leo, na sehemu ya pili tutaanzia hapa kuendelea mbele.
Amen. Amina. Ndio mtumishi wa Mungu.
Tutakaporudi, ndugu mtazamaji, tutaendelea kuzungumza kuhusu imani iko wapi. Tuishie hapa kwa leo. Nikushukuru kwa kuangalia kipindi chetu cha Saa ya Ushindi Msalabani. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube yetu ili upate notification ya vipindi vingine, lakini fuatilia sehemu ya pili ya kipindi hiki cha KukuaKiroho. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi na Mungu akulinde. Nikuombee sasa, Mungu atakuwa pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu Bwana ambaye anatazama. Baba, mpe kujua, mpe kufahamu, mpe maarifa, ili Baba akajue kweli yako kama neno lako lisemavyo, ataijua kweli nayo kweli itaweka huru. Kweli ndiyo Yesu Kristo, yeye ni kweli na uzima. Na kwa hiyo Mungu nakuomba msaidie Bwana ili akafuatilie kipindi hiki hata saa nyingine akajue na akaishi katika neno lako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu na akubariki kwa sasa.
Amen.
Asante sana. Asante sana.
Barikiwe sana.
Karibu tena.
Asante sana. Amen.